Baada ya kutoka sare na Singida United, Yanga wakafungwa goli moja kule Ethiopia dhidi ya Wolaita Dicha, wakarejea nyumbani wakacheza VPL sare 1-1 na Mbeya City Sokoine Mbeya. Wakarejea Dar es Salaam dabi ya Kariakoo wakafunga goli 1-0 na akaenda kucheza na USM Alger ya kule Algeria kombe la shirikisho akafungwa 4-0, na mechi ya mwisho ametoka kufungwa bao 1-0 na Mwadui FC kutoka kule Shinyanga, na mechi imechezwa uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga. Emmanuel Martin, Gade Michael wako kikosini, lakini mechi tano za Mbao walianzia kushinda magoli 2-1 dhidi ya Njombe Mji pale Kirumba, CCM Kirumba, wakatoka sare ya 2-2 dhidi ya Majimaji pale pale CCM Kirumba, wakafungwa 1-0 na Mwadui pale Mwadui Complex, na wakashinda 1-0 dhidi ya Ndanda Sports Club CCM Kirumba, na mechi ya mwisho wameshinda goli 1-0 ambayo imewabakisha ligi kuu dhidi ya Stand United Kambarage Shinyanga. Kikosi hicho wachezaji nyota wengi wanaonekana hawapo, lakini kule mbele Emmanuel Joseph Martin ataongoza mashambulizi na Yusufu Mhilu, wachezaji wa akiba, mchezaji ambaye pengine unaweza kusema ni mzoefu. Lakini kikosi cha Mbao, mfungaji wa magoli mawili katika mechi ya Kirumba mwaka jana CCM Kirumba, Habibu Haji Kiombo hayupo, yupo na Ngorongoro Heroes, Dak Robert, Emmanuel Mvuyekure, Rajesh Kotecha wataongoza mashambulizi. Wachezaji wa akiba James Msuva na Yusuf Mgeta na wengine ambao wakipata nafasi pengine wanaweza kaleta matokeo mazuri mbele ya Yanga. Refari wa mpambano ni Abubakar Mturo kutoka Mtwara, line 1 ni Janet Balama kutoka Iringa, line 2 ni Abdallah Rashid kutoka Pwani na fourth official ni Helen Mduma, Yusuf Ndikumana na Taban Sikara Kamusoko. Hao ndio makapteni wa timu zote mbili. Msimu huu angalau wamebakia ligi kuu michezo miwili mkononi, huu ni wa kwanza. Pambano umeshaanza. Abubakar Mtulo referee kutoka Mtwara ameshaanzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Buswita fanya shambulio la mapema kabisa Yanga. Loti Rafael Daud, Gadri Michael Mbaga offside, anamuongeza tena salamu zile, nafasi hiyo nzuri. Mhilu tena mwenye Mhilu poteza nafasi ile adhimu kabisa hii. Kesi anachia pembeni nzuri hii. Emmanuel Joseph Martin anamwakia Hassan Kesi, Buswita cheza goalkeeper Metacha Mnata. Shambulizi zuri wamejenga Yanga dakika ya 5 hiyo.
Walikuwa na mipango thabiti ya kuweza kupata matokeo katika mchezo huu wa leo.
Anaingiza cross ile, weka ndani, kunapoteza nafasi ile. Pius Charles Buswita,
Ni nafasi nzuri sana Baraka Mpenja, ni nafasi nzuri sana na ni aina ya mashambulizi ambayo tumekuwa tukiyaona na leo tumeyazungumza sana, kutumia mipira ya cross kutoka upande wa pembeni, na angalia anayepiga cross ni Gadiel Michael ambaye ni mlinzi wa kushoto.
Emmanuel Martin Buswita poteza nafasi ile, goal kick. Nafasi ya pili hiyo kwa Buswita anapoteza,
Ya nafasi ya pili, lakini kwa hii imeonekana kama alikuwa yuko na nafasi kwa mara ya kwanza, lakini kwa mara ya pili tayari walinzi walishakwenda kumzonga na kwenda kumdhibiti asiweze kuwa na madhara katika lango la Mbao. Walimkosesha uhuru wa kuweza kupiga mpira ule katika hali ya utulivu.
sio nzuri. Rafael ameunawa pale, ni free kick. Dak Robert watakiwa kuweka jitihada ya kujilinda.
Ya naam, ni eneo zuri na
Vincent Philipo yule
Vincent Philipo, ni kweli mpira ulikwenda kudandama kwenye mkono wake.
weka ukuta mkubwa kabisa pale. Rafael Daudi yuko pale, Kamusoko, Gade Michael. Kuna akili wanataka kutumia. Nafasi hiyo nzuri, wacha tuone. Kamusoko! Hii ni fantastic free kick. Thaban Ni Sikara Kamusoko. Hii ndo wewe na wenzako wote nendeni nyumbani mkawasimulie kilichotokea. Afanya kevu nzuri sana far post. Ebo.
Na ni nafasi nzuri na imetumiwa vizuri, na nilikwambia kwa wapigaji wazuri katika maeneo yale huwa unacheka kabla ya kupiga kwa sababu unafahamu ni kitu gani ambacho unakwenda kufanya.
Ndio hiyo nishushe. Anakwenda sasa Mbao nao Rajesh Kotecha. Fanya tani nzuri. Angeweka kambani ingekuwa super hii.
Ya ndani ya dakika 2 kufungwa magoli mawili, na aina yenyewe pia ufungaji ingekuwa ni mmoja kati.
Ujumbe unasukumwa, timu yetu tumsusie nani? Sifa mwanadamu ujisahau neema.
Haya,
Kuna ujumbe mwingi ambao unasukumwa kwenda kwa wanayanga, pengine Tanzania nzima na nje ya Tanzania, kutokana na kipindi ambacho klabu inapitia na hivi sasa iko mbele kwa bao moja.
kuna
Kulia anaweka kona ndani kule, Rostana anaipaka mafuta na kuitoa, ipangusa vizuri, wanakwenda sasa. Buswita cheza goalkeeper Emmanuel Martin. Kuna mchezaji yupo chini, Emmanuel Joseph Martin. Jaribio la Emmanuel Martin likashindikana.
kupiga mashuti ya mbali kuna faida zaidi ya mbili, moja ikiwa linaweza likaingia moja kwa moja kutokana na namna ambavyo utakavyopiga, lakini rebound kwa maana ya kipa kama atacheza, inaporejea na kumkuta mshambuliaji mwenzako akiwa katika nafasi nzuri, anaweza akapachika bao au hata kuguswa na mchezaji wa timu pinzani
Alikombo karibu kuweka ndani, makosa ya mvia kule, bado ambao wanajaribu kutafuta goli la kusawazisha. Wanatoa Yanga, wanajipanga tena Mbao.
akainusuru timu.
Ndaki Robert anajaribu kwenda sasa, Rajesh cheza goalkeeper Youth Rostan ambao wameanza kwa kasi, hawapoi.
Ya wameanza kakasi, lakini pia naona kuna makosa fulani ambayo yanafanyika na safu ya ulinzi ya Yanga. Angalia kwa namna ambavyo walikwenda walinzi wawili akiwemo Ali Kombo ameingia zaidi ndani tofauti na ambavyo alikuwa akicheza kipindi cha kwanza, alikuwa akicheza sana wide.
Buswita anamwekea Mateo Anton, good chance. Mateo bado nao tena, Mateo
Ukisikia kusutwa ndio huku. Mateo Anton ningesema ananisuta kwa sababu nimezungumza athari ya moja kwa moja ambayo haijaonekana kwa dakika 4 takriban ambazo amecheza akitokea bench, lakini amefanya jaribio zuri sana ambalo
Mateo Anton yupo kwenye space. Manuel Martin labda atakwenda yenyewe. Mateo Anton kongesha mwamba ile afana lek
ngumu kuweza kupenyeza mipira. Ukiangalia Mateo Anton, angalia alivyokuwa, alishamfesi mlinda mlango na alivyopiga alipiga vizuri,
ya kutoka kikosi kile cha pili, alikuwa ametoka goalkeeper,
na sio tu kutoka, alitoka kimakosa. Hesabu zake hazikuwa sahihi kwa sababu alitoka pasi na uhakika wa yeye kwenda kugusa mpira, lakini Kotecha akashindwa kutumia faida ile. Kwa namna alivyotoka si utokaji sahihi wa mlinda mlango.
anaangalia, anamwekea Mateo Anton. Mwashia kwa katika nafasi, Mwashia! Oh! Unbelievable.
Atajiuliza mara nyingi sana Geoffrey Mwashuya kama alidhamiria hasa kupiga ule mpira kama pass, kwa sababu kwa jinsi alivyopiga kwa lengo la kusema apige afunge haikuwa sawa. Kulikuwa kuna nia post ambayo mlinda mlango tayari alishaiacha. Hiyo ni nafasi ya Geoffrey Mwashuya, my God.
Buswita ameshapiga pasi nzuri sana. Paul Godfrey anamwekea Hassan Kesi Ramadhan, nafasi nzuri sana, cheza goalkeeper, good save. Oh.
Ni nafasi nzuri lakini pia ni save nzuri sana anafanya Mnata za kupata bao la pili pengine.
Lakini ni majukumu yake na ameyatimiza kikamilifu. Angalia namna ambavyo wanavyokwenda kuugusa ule mpira
Anaitupa pasi ile, ikifika itakuwa super. Yes, nzuri mno hii. Vincent Rostand karibu kudive na ukosa. Cheza maridadi sana Abdallah Haji Shaibu Ninja.
na kwa namna ambavyo majukwaa yananyanyuka kwa kelele inaashiria ni namna gani ambavyo wanakubali alichokifanya.
Albert Lukindo. Offside. Wameshaanza Mbao Yusuf Ndikumana. Dakika 90 zimemalizika, Yanga wanapata ushindi baada ya michezo 9 mfululizo kwenye mashindano yote kushindikana. Hatimaye leo wanaitandika Mbao bao 1-0 ikifungwa na Thaban Sikara Kamusoko, kiungo mahiri kabisa ambaye msimu huu amekuwa akisumbuliwa na majeraha, na kwa maana hiyo Yanga wanafikisha alama 51 katika nafasi ya tatu, wakizidiwa 4 na Azam ambao wako nafasi ya pili kwa alama 55, michezo 29 na hii ni mechi ya 28 kwa Yanga. Lakini Mbao FC sasa wanasaliwa na mchezo mmoja, wanasalia nafasi ya 13, alama 30. Wapo ligi kuu. Uwiano wa takwimu kubwa ni umiliki wa soka ambao Yanga wamekuwa juu asilimia 53 kwa 47.
Ya, na ni kutokana na umiliki mzuri tangu kipindi cha kwanza, lakini mashuti ambayo yamelenga lango ni 8 kwa Yanga na 4 kwa Mbao. Mashuti ambayo yalikwenda nje ya lango ni 8 na mengi kwa Mbao, wakati ni 10 kwa Yanga. Kona ni 5 kwa Mbao, huku Yanga wakiwa hawajapiga kona hata moja. Fouls, Yanga wamecheza foul 12 wakati 15 zimechezwa na Mbao. Offside ni 2 kwa Yanga na 1 kwa Mbao. Kadi ya njano moja imetoka kwa Mbao, wakati kadi 2 zikionyeshwa kwa wachezaji wawili wa Yanga na kadi nyekundu hakuna. Umiliki wa mpira ni kama ambavyo amekwambia Mpenja, asilimia 53 kwa Young Africans ambao wamepata ushindi na asilimia 47 kwa upande wa Mbao.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.